Juzi, wiki mbili zilizopita, tukapata taarifa ya wizi wa dawa mkubwa ambao unatokea kwenye halmashauri yetu. Taarifa ya kwanza ikaja ni milioni 88. Yaani watu wamekwenda wamechukua dawa, hazikufika hata Ukerewe, zikauziwa huko huko Mwanza. Sisi tukaletewa risiti tu hapa, alafu akaja akawa anaanza kuziingiza kwenye kuzidispatch eti anazipeleka kwenye vituo vya afya huko. Mganga mfawidhi wa hospitali amekuja pale 2016 akachukua nafasi ya mtu mmoja aliyehama pale toka 2016, 16, 17, 18, leo 19, miaka minne. Password ya kununua dawa MSD inatumika ya mtu aliyehama na kuondoka, tena hayumo kwenye utumishi wa umma, yuko private, ndio inayotumika password yake. Lakini mkurugenzi yupo, ndio watu wake wale. DMO yupo, ndio mtu wake yupo. Lakini na CMT ipo, kila siku wanakutana. Maana yake yule mwenye password ambaye hayuko hapa, akiwa huko aliko anaweza akaingia kwenye mfumo akanunua dawa, kwa sababu ule mfumo ndio yeye anaingia kwa password yake, na nani MSD watu wanamtambua. Atachukua dawa badala zinaandikwa zinakwenda Ukerewe, zinakwenda kwingine anapotaka kupeleka yeye. Sasa wale tumewakamata na wengine bado tunawasomba pale, na wakati wowote wanapelekwa mahakamani. Anaandika dawa mbili hapa, Panadol na aspirin, anaacha mistari kadhaa, anafunga, yule anasaini, original inabaki kwenye kitabu huku kwenye dispatch, halafu ile copy anapewa. Akirudi huyu amepewa item mbili, yule wa kijijini, yeye anakuja anabandika item 6 hapa. Forgery ya hali ya juu kabisa. Tulipokwenda kupitia mara ya pili, zikatoka milioni 88 zikaelekea kwenye milioni 203. Kuna shida katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yetu. Mwezi Julai halmashauri yako imekusanya, kwa taarifa nilizonazo mimi ofisini ambazo zinaandikwa na DT, zinasainiwa na mkurugenzi, ndio zinafika mezani kwangu. Halmashauri yako ilikusanya milioni 78 badala ya kukusanya milioni 197 ikakusanya 78. Kwa hiyo hazikukusanywa milioni ngapi? Milioni 118.9 hazikukusanywa, zimekusanywa 78. Mwezi Agosti halmashauri ikakusanya milioni 53.5 badala ya milioni 197. Mwezi wa 9 halmashauri yako imekusanya milioni 74.5. Hata nusu ya kila mwezi, kwamba wakusanye nusu ya pesa hizo ambazo wanalenga kukusanya kwa mwezi, hazifikiwi. Sasa hiki kama msimamizi wa halmashauri ikalia kengele kichwani. Nilichokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliita wataalamu kutoka kwa rasi. Walipoingia kwenye mifumo ya halmashauri wakakuta milioni 566 hazikuingia kwenye mfumo. Kuna posi 10 hapa kwenye halmashauri hii inavyosemekana ziko disconnected kwenye mfumo, ndivyo inavyosemekana. Posi 10 ziko disconnected kwenye mfumo, na ndio maana hoja za ukaguzi sisi hatuzimalizi hapa. Lakini milioni 61 ikawa imechukuliwa na wakusanya mapato hao, kwa maana ya kwamba wanajilipa kwa sababu hawajawahi kulipwa toka wameajiriwa. Kwa hiyo zilipokuja kujumulishwa milioni 411 zikaonekana ndio zimetumika bila kujulikana, ambazo zina maelezo angalau kwamba hizi wamejilipa wakusanya mapato ambao hawajalipwa, hizi tumezitumia nje ya mfumo lakini ziko kwenye nani, kwenye maandishi, na hizi hapa na zenyewe sijui zimeandikwa milioni 411. Namshukuru Mungu kwa siku hizi 4 toka tumeachana na hao. Leo nafurahi kusema milioni 25,775,189 Hawa wamezirudisha, wameziweka kwenye mifumo, zimesoma. Hizo tumeokoa angalau za kuanzia. Lakini pia mweka hazina wako baada ya kujua sasa leo ni kara moto, naye jana amekimbia amekwenda kurudisha milioni 60 zimeingia moto. Kwa hiyo sasa hivi kwa siku hizi mbili milioni 85 laki saba na sabini na tano na mia moja themanini na tisa zimesoma. Na kwa mtu wa mapato natoa wiki mbili, siku 14, zile pesa ambazo zilipaswa ziingie kwenye utaratibu, ambazo wewe ulizitumia kwa kujua tu kwamba tutazirejesha, tutazirejesha, ziwe zimeingia zote. Kwa wizi wa namna hii ya mapato, mimi siko tayari kwa kamati yangu ya usalama. Nitakapokamilika ripoti yangu hii, hata kama zimepotea milioni 5 hazijulikani zilivyo, mweka hazina tutakufa na wewe, mweka nani afisa mapato tutakufa na wewe. Lakini sio hii tu. Maana yake kama tunakufa na mweka hazina na afisa mapato, maana yake mkurugenzi una usalama wa usalama wako unatokea wapi? Si wewe ndio unayewasimamia?